Maeneo ya Kibosho, Marangu na Machame katika mkoa wa Kilimanjaro yanatajwa kama maeneo maarufu ambayo yamebeba historia pana ya kabila la Wachagga wakati wa vita baina yao na jamii ya wafugaji wa Kimasai katika karne ya 18. Yapo mahandaki kadha wa kadha yanayosadikika kutumiwa na baadhi ya Wachagga kama sehemu maalum ya kujikinga na maadui, ambapo imesemekana mifugo, wanawake na watoto walijificha ndani ya mahandaki hayo wakati wanaume wakipambana na maadui. Moja ya handaki ambalo linasadikika kuchimbwa na familia 8 kwa muda wa miaka 2 katika eneo la Kibosho wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro ni handaki hili ambalo kwa sasa linajulikana kama The Chagga Bolt Hole, handaki ambalo limesadikika lilichimbwa kunako karne ya 18 wakati wa utawala wa Mangi Sina aliyekuwa mtawala wa jadi enzi hizo katika eneo la Kibosho.
Ni kwa sababu kuna naishi watoto nini, familia nini, ikitokea labda imetokea msiba graves wakula chimba hapo hapo na kuzika hapo hapo.
Hapana, huko ni kwa kujificha. Kumbuka, it does not mean permanently walikuwa wanakaa huko.
Ndio maana mnasema wanaume walikuwa nje for security, kwamba kinapotokea kitu chochote kile
Ehe.
In case.
wanatoa taarifa nini nini.
Yaani haimaanishi maisha yao yote ni kwa chini huko, hapana. Kulikuwa na watu mbalimbali, kwa maana walinzi ambao ni wanaume wanakaa huko nje.
Around.
Sawa, wengine mpaka kwenye miti. Kwa hiyo wanavyoona anakuja wanatoa sign. Kwa hiyo watu wanafanya nini? Wanawakimbiza. Alafu wengine ni kupambana.
Handaki hili kwa sasa liko chini ya chuo cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori cha Mweka baada ya chuo hiki kujengwa mahali hapa mwaka 1963.
Haya mahandaki haya yalikuwa yanatumika kwa ajili ya Wachaga kujilinda kutokana na hivi vita kati ya Wachaga na Wamasai, na ndio yalikuwa yanatumika kuhifadhia hizi familia za wakina mama, mifugo na nini. Na chuo kilipoanza mwaka 1963 kilikuta hili handaki likiwepo katika eneo hili. Kitu ambacho chuo kimefanya kwanza ni kulijengea na katika huo muonekano uliopo hapa, kujenga ukuta, kuweka kifuniko na pia kuweka ngazi ili kuweza kulihifadhi hili shimo kuwa katika hali nzuri. Pamoja na kufanya hivyo, katika mwaka 2005 2006 chuo pia kilibidi kichukue hatua nyingine ya ziada, na hatua ambayo chuo ilichukua ni kuwasiliana na watu wa mambo ya kale. Watu wa mambo ya kale walikuja hapa na baadaye na kuja kuliangalia ile shimo kwa ajili ya kuliweka katika hali nzuri. Walipokuja kulitazama walikuta kuna hali nzuri, kwa sababu hili shimo lina njia mbili. Kuna njia moja inaenda mkono huku wa kulia ambayo inaenda kutokea kuna mto huku. Na njia nyingine inaenda huko kwa mshoto pia kuna mto. Kwa sababu walikuwa wanatumia mashimo kupitisha mifugo kwa kupitia mtoni ili wasionekane. Sasa la mkono wa kushoto huku njia huku imeblock kwa sababu ya majengo. Kwa sababu yalibomoka kwa sababu ya ujenzi likaziba. Lililobakia ni la kuelekea mkono wa kulia huku ambako kuna mto.
Ya, hapa ni moja ya chemba ambao kwa mfano mifugo pengine au watoto walikuwa wanakaa hapa au wanawake.
Ilikuwa inapumzika.
Richard Kisasembe ni mhadhiri katika chuo hiki cha wanyamapori cha Mweka na amekuwa akitumia handaki hili kama moja ya kielelezo muhimu katika historia pana ya kabila la Wachagga.
Hili shimo lilichimbwa na Wachaga kwenye karne ya 18 na walichimba kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na vita kati ya makabila mbalimbali, ambapo kama unavyojua hapa Kilimanjaro kulikuwa na Wamasai, lakini sana sana kulikuwa na watu kabila la Wachaga. Na tabia ya Wamasai kama unavyojua, wao huwa walikuwa na tabia ya kutaka kutanua eneo lao. Kwa hiyo walikuwa wanavamia jamii mbalimbali ili waweze kukamata mifugo yao, lakini pia kuweza kujitanua, kuweza kupata eneo kubwa la malisho. Kwa hiyo Wachaga baada ya kuona kwamba sasa haya mambo yataishia wapi, wakabuni njia, na hii ni njia mojawapo ambao wameamua kuchimba mashimo. Kwa hiyo katika haya maeneo ya Kilimanjaro hasa Kibosho yapo mashimo mengi, hili likiwa mojawapo. Kwa hiyo hii shimo lilichimbwa mnamo karne ya 18 Na familia 8, na walichimba kuelekea kwenye mito. Kwa hiyo upande huu kuna mto na upande mwingine ule kuna mto. Na ndani ya hili shimo kama unavyoona kuna chemba mbalimbali. Kuna chemba ambazo zilikuwa zinaweza kwa ajili ya kuwahifadhi vijana, amini kwa maana watoto, wanawake na mifugo. Sehemu kubwa ya wanaume walikuwa wanakaa nje kama walinzi. Na hili shimo walichimba, udongo wote walikuwa wanausukuma kuelekea kwenye maji. Na kwa nini walifanya hivyo? Walifanya hivyo kwa makusudi ili wale maadui zao wasiweze kujua kwamba hapa kuna kitu gani. Kwa hiyo hii njia sehemu kubwa ilikuwa inatumika kama unavyoiona kwenda mtoni, na mara nyingi walikuwa wanaitumia hii njia kwenda kunyweshea maji hiyo mifugo au kuchota maji. Lakini njia ya huku sehemu kubwa ndio walikuwa wanatumia kwenda upande wa pili na kutafuta malisho, kutafuta vyakula na vitu vinginevyo.
Taarifa za kusadikika zinaeleza kuwa yapo mahandaki matatu katika eneo hili la Kibosho na ambayo uhifadhi wake ukishirikisha idara ya mambo ya kale huenda ukaleta karibu historia ya koo za Kichaga na kuwa kivutio kikuu cha utalii.
Kwanza, umuhimu mkubwa ni kumbukumbu ya historia. Historia ya Wachaga inaweza ikaelezeka vizuri kwa kutumia hili shimo au na mashimo ambayo yanapatikana hapa Kilimanjaro. Inawezekana wengine wamesahau, lakini ukimleta hapa Mchaga ukimuelewesha au ukimuelezea au mgeni ukimuelezea, anaweza akajua kwamba Wachaga walitokea wapi na sasa tunaelekea wapi. Hao watu wa mambo ya kale walishawahi kuja hapa, waliingia huku chini na waliweza kurekebisha baadhi ya maeneo ambayo inaonekana mititia na kurekebisha rekebisha ili liweze kuendelea kutunzwa. Wanaendelea na utaratibu na nina imani baadaye litakuwa chini yao, though kwa sasa hivi bado liko chini ya chuo, lakini wakiendelea baada ya kurekebisha vizuri, basi linaweza likatumika kama historical site.
Wanafunzi wanaosoma katika chuo cha Mweka wanafurahia uwepo wa handaki hili na wanaona umuhimu wake endapo litahifadhiwa na kutumika kama eneo la urithi muhimu wa kihistoria katika jamii ya Kichaga.
Kwanza kwa chuo ni sehemu nzuri ya kihistoria kwa sababu wanafunzi ambao tuko hapa chuoni na pia hata wageni wanaokuja kutoka sehemu mbalimbali wakija kwenye ile eneo wanavutiwa na pia wanapendezwa kuingia kuzunguka. Kuna umbali kidogo kwa sababu kuna njia mbili, kuna njia ya kutokea huku kutokea mtoni na kuna njia ya kutokea barabarani huku, lakini huku ni kama distance kama mita 500, ni mbali kidogo kwa sababu kuna kona kona, kuna sehemu ambayo ukienda unaangalia kama mlivyokwisha kuona palivyo. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kwenda kupata historia ya kiuhalisia, kwamba kuona kwamba hiyo vita ya Wamasai na Wachaga ilipelekea wakatengeneza hili shimo kwa ajili ya kujisaidia wao, kwa ajili ya kujikidhi wao Wachaga na familia zao na hata mifugo waliokuwa nayo. Watu wengi wanajua Wachaga lakini hawajui historia ya Wachaga kwa undani. Kwa hiyo mtu ukimleta sehemu kama hii ukamweleza historia ya Wachaga ukamuingiza huku ndani, unampa picha halisi kwamba nini kilitokea na kwa nini walitengeneza hili eneo, na baada ya hapo kinatufundisha nini kwa watu ambao tupo sasa hivi. Kwa hiyo historia ni kitu ambacho kilikuwa kiwe managed, kiwe preserved kwa ajili ya watu wengine waje kuona na wavutiwe.
Sisi ili handaki la faida kwetu wanafunzi hapa Mweka, kwanza tunajifunza na pia tunafanya interpretation kama tunavyofundishwa darasani na walimu wetu, na pia kwa wageni wanaotoka nje abroad, wageni wetu wanaotoka nje pia wanaokuja hapa tunawaleta hapa, tunafanya interpretation.
Handaki hili ni miongoni tu mwa maeneo ya kihistoria ambayo yangeweza kuleta mvuto mkubwa kwa watalii na kuongeza pato la taifa litokanalo na sekta hiyo endapo idara ya mambo ya kale itaona umuhimu wake.
Kwa tunachoweza kusema kwa sasa hivi pia chuo kinalitumia kwa watu wanapokuja, kama tunapata wageni wengi kutoka nje kuja kutembelea hapa chuo, wanakuja kwa mafunzo ya muda mfupi na mafunzo ya muda mrefu, na wengine wanaotembelea chuo tu kuja kufahamu chuo kinafanya shughuli gani. Na kwa kutumia nafasi hiyo wanapokuja pia huwa wanakuja wanaliangalia, wanapita na kuangalia hili shimo, kuna matumizi yake. Na pia kuna kampuni, baadhi ya kampuni hizi za kitalii ambao wanatoka mlimani wanapokuja kwa wale wanafunzi ambao walisoma hapa, mara nyingi wanawapitisha wengine hapo watalii na kuangalia hili shimo ili kujua zile mila na desturi za Kichaga zilivyokuwa.
Wale ambao hawajui historia wanaweza wakaja hapa chuoni wakapata historia ya Wachaga, wanaweza wakapata historia jinsi gani mababu zao walikuwa wanajilinda dhidi ya maadui.
Lakini pia Wachaga wana tamaduni nzuri sana, nyingi na ni nzuri, lakini wengi hawafahamu kwamba wanaweza kutumia hizo tamaduni kama ni kivutio cha utalii. Kwa hiyo mimi labda nitoe wito pia kwa Wachaga watunze mila zao, lakini watumie hizo mila zao kwa ajili ya kuboresha kipato chao, lakini pia kuwavutia watalii wengi kuja kutembelea eneo hili la Kilimanjaro. Ni eneo ambalo lina neema kubwa, lina natural resources za kutosha, lakini pia wana tamaduni ambayo inaweza ikavutia Wachaga, amini watalii wengi.